God was in Christ,
Mungu alikuwa ndani ya Kristo
reconciling the world unto himself.
akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake.
There were not three there.
Pale hawakuwa watatu wala pale hawakuwa wawili,
There were not two there. There was one God that created everything.
alikuwa ni Mungu mmoja yule ambaye aliumba kila kitu.
And this one God left heaven, came down to earth, and robed himself in human flesh,
Na Mungu huyo mmoja yeye aliondoka mbinguni akashuka duniani, na yeye akajifunika na mwili wa kibinadamu,
and took upon himself the form of a servant,
naye akajitwalia namna ya mtumishi,
and became obedient even to the death of the cross.
naye akawa mtii naam hata mauti ya msalaba.
And that was Jesus.
Huyo alikuwa ni Yesu.
That was Jesus.
Huyo alikuwa ni Yesu,
God manifest in the flesh.
Mungu aliyedhihirishwa katika mwili.
The Bible says, great is the mystery of godliness.
Biblia inasema na siri ya utauwa ni kuu.
For God was manifest in the flesh,
Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kwa katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa,
justified in the spirit, seen of angels, preached unto the Gentiles, believed on in the world, and received up into glory.
akaaminiwa ulimwenguni, akachukuliwa juu katika utukufu.
But that was Jesus.
Sasa huyo alikuwa ni Yesu.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
If that was not Jesus, when was God manifest in the flesh?
Na kama huyo asingekuwa ni Yesu, basi ni wakati gani huu ambao Mungu alidhihirishwa katika mwili?
It was Jesus.
Huyo alikuwa ni Yesu.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
In case you haven't figured it out yet,
Na bado kama hujajua, hujafahamu,
we are one God people.
sisi ni watu wa Mungu mmoja.
Amen.
Amen.
We believe there is only one God.
Na sisi tunaamini ya kwamba kuna Mungu mmoja tu.
Amen.
Amen.
And this one God,
Na huyo Mungu mmoja,
God is a spirit, and they that worship him must worship him in spirit and in truth.
Mungu ni roho, na nao wamwabuduo iliwapasa kumwabudu katika roho na kweli,
For the Father seeketh such to worship him.
kwa maana Baba watafuta watu wa namna hiyo ili wamwabudu.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
And we are people of the name.
Na sisi pia ni watu wa lile jina.
I said we're people of the name.
Nasema sisi ni watu wa jina.
Hallelujah.
Hallelujah.
We are not ashamed of that name.
Sisi hatuonei haya hilo jina.
We're not ashamed of our Lord.
Sisi hatumuonei haya Bwana wetu.
Amen.
Amen.
For in him dwelleth all the fullness of the Godhead bodily.
Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kimwili,
And ye are complete in him,
na yeye ametimilika katika yeye
who is the head of all principality and power.
ambaye yeye ni kichwa cha enzi na mamlaka yote.
That is Jesus.
Huyo ni Yesu.
I said that is Jesus.
Nasema hivi, huyo ni Yesu.
I said that is Jesus.
Nasema huyo ni Yesu.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Right before he left,
Na kabla kabisa hajaondoka,
in Matthew the 28th chapter,
katika Mathayo sura ile ya 28,
he came unto his disciples upon the mount.
yeye aliwaendea wanafunzi wake kule mlimani,
And the Bible said many believed,
na Biblia inasema ya kwamba wengi wakamwamini,
but some doubted.
lakini baadhi wachache wakaona shaka.
Many believed, but some doubted
Wengi walimwamini, lakini watu wengine wakatilia shaka kwamba yeye alikuwa ni nani.
as to who he was. But can I tell you, he is the great doubt destroyer,
Lakini hivi nikwambie, yeye ni mkubwa katika kuharibu mashaka.
because he turned to all of the doubters.
Maana alibadilisha, aligeuza kila vita vyote.
He turned to all of the doubters.
Alibadilisha wale wenye mashaka wote, na akawaambia,
And he told them, he said, all power
akasema mamlaka yote ya mbinguni na ya duniani nimepewa mimi,
in heaven and in earth is given unto me. If there's anybody else,
na kama kuna mwingine tena,
they don't have any power.
basi hao wengine hawana mamlaka yote.
Because Jesus told the doubters,
Maana Yesu aliwaambia wale waliokuwa na mashaka, mimi ninayo yote.
I got it all. I see, he said, I got it all.
Nasema ninayo yote, na kama yote nimepewa mimi.
It was all given to me. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This is not the subject I'm teaching on today,
Hili sio kwamba ndio somo nalofundisha leo.
but this is just free.
Sasa hiyo nimetoa bure.
This is just free.
Hii nimewapeni bure.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
I'm putting some of this out for those that's in the crowd that are the doubters.
Na nimetoa hii kwa baadhi ya wale walio kwenye kusanyiko hili lakini ni wenye mashaka.
Yeah, it's not to beat you.
Sio kwamba nimelitoa ni kupige nalo.
Trying to help you to get the revelation
Najaribu kukusaidia upate ufunuo
of who Jesus really is.
kwamba Yesu hasa ni nani.
Amen.
Amen.
He's God in the Father.
Yeye ni Mungu Baba na ni Mungu katika Mwana na yeye ni Mungu katika Roho Mtakatifu, kwa sababu Mungu ni mmoja tu na yeye jina lake ni Yesu.
He's God in the Son. He's God in the Holy Ghost, because there is only one. And his name is Jesus. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tell your neighbor, this part is free.
Mwambie jirani yako sasa hiyo sehemu ni ya bure.
Hallelujah.
Hallelujah.
This is not my message, but I'm taking my time.
Ujumbe wangu sio huo, ila na kwamba natumia muda wangu.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
In Deuteronomy 6:4,
Katika Kumbukumbu la Torati 6:4
he said, Hear, O Israel,
anasema, sikiza Israeli,
the Lord our God is one Lord.
Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja,
And thou shalt love the Lord thy God
na wewe umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote
with all of thy heart and with all of thy soul and with all of thy might.
na kwa nguvu zako zote.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
One Lord.
Bwana mmoja,
And that one Lord is God.
na huyo Bwana mmoja ndiye Mungu.
Tell your neighbor, don't doubt the word.
Mwambie jirani yako, usilitilie shaka neno.
Don't doubt the word.
Usitilie shaka neno.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
People say that he was up there helping God create everything.
Watu wanasema hivi, alikuwa kule juu akimsaidia Mungu kuumba kila kitu,
That there were two of them when they created everything.
kwamba wakati kila kitu kilipokuwa kinaumbwa ni kwamba walikuwa wawili
And the other one came later.
na huyu mwingine akaja baadaye.
But when I began to read in my Bible
Lakini sasa mimi ninapoanza kusoma Biblia yangu
and see what it said in Isaiah 44,
alafu nikaanza kuangalia anachokisema kwenye kitabu cha Isaya 44, ndani mnaweza mkaketi.
you may be seated. In verse 24,
Tukiangalia 44 mstari ule wa 24, neno la Bwana linasema,
the Word of God says, Thus saith the Lord,
Bwana mkombozi wako asema,
thy Redeemer and he that formed thee from the womb.
yeye aliyekuumba toka tumboni asema hivi,
I am the Lord that maketh all things,
mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote,
that stretcheth forth the heavens alone,
nizitandaye mbingu peke yangu,
that spreadeth abroad the earth by myself.
nienezaye nchi peke yangu.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Tell your neighbor, he was all alone
Mwambie jirani yako, yeye alikuwa peke yake
when he created the heavens and the earth.
alipoumba mbingu na nchi,
There was nobody else with him.
hakuna mwingine aliyekuwa pamoja naye.
He said, I did it all by myself.
Anasema haya yote nimefanya peke yangu.
Tell your neighbor, God doesn't need any help.
Mwambie jirani yako, Mungu hahitaji msaada wowote.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
He can do anything.
Anaweza akafanya chochote.
This is for the doubters.
Sasa hii ni kwa wale wenye mashaka.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
And did you know there's something that God does not know?
Hivi unafahamu kwamba kuna jambo moja ambalo Mungu hajui?
We teach and we preach that God knows everything
Huwa tunafundisha na kuhubiri kwamba Mungu anajua mambo yote
and that God is in every place at the same time.
na kwamba Mungu yuko kila mahali kwa wakati huo huo.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
And that he holds all power.
Na yeye ndiye mwenye mamlaka yote.
Amen.
Amen.
He knows it all except one thing.
Anajua yote. Lakini kuna jambo moja.
Tell your neighbor, everything but one thing.
Mwambie jirani yako anajua yote isipokuwa ni moja hajui.
There's one thing he doesn't know.
Na kuna jambo moja ambalo yeye Mungu halijui.
Isaiah 44.
Isaya 44.
Amen.
Amen.
We find here in verse 6,
Tunakuja kuliona kwenye 44 mstari wa 6.
he said, Thus saith the Lord, the King of Israel,
Anasema ya kwamba Bwana mfalme wa Israeli mkombozi wako asema hivi,
his Redeemer, the Lord of hosts.
Bwana wa majeshi,
I am the first and I am the last.
mimi ni wa Kwanza na mimi ni wa mwisho.
If there was somebody else with him,
Kama angekuwepo mwingine pamoja naye,
they would have said, we are the first
angeweza wakasema kwamba sisi ni wa kwanza na sisi ni wa mwisho, lakini hakusema hivyo.
and we are the last. But they didn't say that. He said, I am the first.
Anasema mimi ni wa kwanza.
Hey, if you went to grammar school,
Sasa kama umeingia kwenye shule ya msingi, haleluya.
hallelujah, everybody knows that I is singular.
Sasa kila mtu anajua mimi ni umoja, si ndio?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
That signifies one person.
Sasa hiyo inaonyesha umoja kwa mmoja.
Somebody hold up a finger.
Weka kidole chako namna hii.
How many is this?
Hii ni ngapi hii?
How can they teach you in grammar school
Sasa wangewezaje kufundisha kwenye shule ya msingi hivi kwamba hii ni tatu?
that this is three? How can they teach you in grammar school this is two?
Wanawezaje kufundisha kwenye shule ya msingi kwamba hii ni mbili,
This is one.
hii ni moja?
Somebody say, I am one.
Sema mimi ni mmoja.
You're not two people.
Kwani wewe hapo ni watu wawili?
You're not three people.
Kwani hapo ni watu watatu?
You're one person with the Spirit in you.
Wewe ni mtu mmoja na una roho ndani yako.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Because you have a spirit in you
Sasa kwa vile una roho ndani yako, hiyo haikufanyi mkawa watu wawili.
does not make you two people. And because you can add the Holy Ghost,
Na kwa vile unaweza kuongeza Roho Mtakatifu, sasa hiyo haikufanyi muwe watatu.
that doesn't make you three people. Tell your neighbor, I'm only one person.
Mwambie jirani yako. Mwambie jirani yako, mimi ni mtu mmoja.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
And this is God speaking.
Hapa Mungu ndiye anaongea.
He said, I'm the first and I'm the last.
Anasema mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho.
And beside me there is no God.
Zaidi yangu mimi hapana Mungu.
Who shall declare it as I shall call
Naye ni nani kama mimi atakayeita
and set it in order for me?
na kuyahubiri haya na kunitengenezea?
God is saying, who can do this for me? Nobody.
Mungu anasema nani anaweza akafanya haya kwa niaba yangu? Hakuna.
Since I appointed the ancient people
Tangu nilipoweka watu wa kale na yale mambo ambayo yanayokuja na yatakayotokea,
and the things that are coming and the things that shall come, hey, let them show unto them.
na wayatangaze.
What are we supposed to show unto people that are coming?
Sasa ni vitu gani tunapaswa kuwaonyesha watu yanayokuja?
This is what he said, tell them.
Sasa anachowaambia na anachowaeleza kuwaambia, msiogope wala msifanye hofu.
Fear ye not, neither be afraid. Have not I told thee from that time
Je, sikuyahubiri haya zamani na kuyaonyesha?
and have declared it? Ye are even my witnesses.
Na ninyi ni mashahidi wangu.
Is there a God beside me?
Je, yuko Mungu zaidi yangu mimi?
Yea, there is no God.
Hakika hapana Mungu.
Huh? He said, is there somebody beside me?
Anasema, je, kuna mwingine pembeni yangu?
On this side or on this side?
Upande huu au upande huu?
He said, I know not any.
Anasema simjui mwingine.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
He said, yea, there is no God.
Anasema yeye. Anasema hakuna Mungu
I know not any.
wala simjui mwingine.
Tell your neighbor, the one thing God doesn't know,
Mwambie jirani yako, jambo moja ambalo Mungu halijui,
he doesn't know another God.
yeye Mungu hamjui Mungu mwingine.
Quit trying to put other gods in the Godhead.
Acha kuweka miungu mingine kwenye uungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
There's only one God.
Kuna Mungu mmoja tu, na yeye hamjui Mungu mwingine.
And he doesn't know another God. From that time, when he spoke the worlds into existence, unto this time, he's never known another God.
Kwa wakati ule alipoongea na dunia ikawepo, mpaka wakati huu hakuwahi kujua kwamba kuna Mungu mwingine.
He said, tell everybody this.
Sasa aliwaambia kila mmoja hili, acha kuambia kila mmoja hili.
Woo! Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Now you may be seated.
Mnaweza mkaketi.
Amen.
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 This is free.
Hiyo nayo ni bure.
This is not my message.
Bado huo sio ujumbe wangu.
I'm establishing here a truth
Najaribu kujenga ukweli hapa
to help the doubters.
ili kuwasaidia wenye mashaka.
Surely with this many people,
Kwa sababu ni kweli wenye watu wengi namna hii,
there are some Here.
Kuna baadhi ya watu ambao wana mashaka hapa,
Because the disciples have been following Jesus for 3.5 years.
kwa sababu wale wanafunzi waliokuwa wamemfuata wa Yesu kwa miaka 3.5, na bado wengine wakaendelea kumtilia mashaka,
And some still doubted him. But he destroyed that doubt.
lakini aliharibu wale wenye mashaka.
He let them know I have all the authority
Aliwajulisha kwamba mamlaka yote ninayo mbinguni na ya duniani.
in heaven and in earth. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Of course, I can go on and on and on and on and on with this.
Kweli ni kwamba ningeweza nikaendelea, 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 nikaendelea.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
This is not a problem to teach.
Kufundisha hii sio shida.
Tell your neighbor, he's going to put a little icing on the cake here.
Mwambie jirani yako anaweza kuweka barafu kwenye keki hapa.
Amen. Huh? Huh? A little sugar on the top.
Anaweza kuweka sukari juu ya keki.
You know, the little stuff they put with sugar on the top that's white and everything and different colors and that's time sana.
Ile anaweka ice, anaweka ile ice ya sugar, ya sukari ile inafanya keki inakuwa tamu.
Uh-huh. Let me put a little time on top.
Haya, ngoja niweke utamu sasa juu yake.
Bwana asifiwe. As far as I know,
Kwa kufuatana na mimi ninayojua,
all the so-called churches in the world
yale yote yanayojiita makanisa duniani
believe that Jesus is Lord.
wanaamini wote kwamba Yesu ni Bwana, si ndio?
And Leo, all of the churches believe Jesus is Lord.
Si ndio? Makanisa yote yanaamini kwamba Yesu ni Bwana, kweli au sio kweli?
Huh? Tell your neighbor, don't get too silent.
Mwambie jirani yako usikae sana kimya. Usikae kimya sana.
If you believe it, act like you believe the Bible.
Si unaamini hivyo? Sasa kama vile unaamini Biblia.
Amen.
Amen.
We love everybody.
Tunawapenda wote na tunataka kila mtu aokolewe na tunataka kila mtu aende mbinguni.
We want everybody to be saved. We want everybody to go to heaven. We have no enemies here.
Hapa sisi hatuna maadui, tunawapenda wote, na Yesu aliwapenda kila mtu,
We love all of you. Jesus loved everybody, that he wanted everybody to be saved.
akataka kila mmoja aokolewe.
He laid down his life that everybody can be saved.
Alitoa uhai wake ili kila mmoja aweze kuokoka.
He shed his blood so everybody can be saved.
Alimwaga damu yake ili kila mmoja aweze kuokoka.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
This is the reason he hasn't come back yet.
Na ndio sababu mpaka sasa hivi hajarudi,
He's not willing that any should perish,
maana si mapenzi yake hata mmoja apotee,
but that all should come to repentance.
bali wote waweze kufikia toba.
But now let me put a little icing on here.
Sasa ngoja niweke tena ile sukari hapo juu.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Tell your neighbor, remember this.
Mwambie jirani yako, kumbuka hii.
Amen.
Amen.
In Jeremiah 10:10,
Katika Yeremia 10:10
he said, but the Lord is the true God.
anasema bali Bwana ndiye Mungu wa kweli.
I thought you said you believe Jesus is Lord.
Hivi si mnasema kwamba mnaamini Yesu ni Bwana?
But the Lord is the true God.
Bali Bwana ndiye Mungu wa kweli.
He is the living God and an everlasting King.
Yeye ndiye Mungu aliye hai na yeye ni mfalme wa milele.
What?
What nini?
The Lord is the true God.
Bwana ni Mungu wa kweli.
He.
Yeye.
Somebody say he.
Sema yeye.
He didn't say they.
Akusema wao.
He is the living God
Ndiye Mungu aliye hai
and an everlasting King.
na yeye ni mfalme wa milele.
Now everybody believes that Jesus is the King of Kings
Kila mtu anaamini kwamba Yesu ni mfalme wa wafalme, si ndio?
and the Lord of Lords, according to the book of Revelation.
Na yeye ni Bwana wa mabwana kufuatana na kitabu kile cha Ufunuo.
But he's more.
Lakini zaidi,
He is the Almighty God.
yeye ni Mungu mwenye enzi.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Tell your neighbor, you need some candles on top of the icing.
Mwambie jirani yako, unahitaji mishumaa juu ya hiyo sukari sasa.
You want some, let's go put a little light on the subject.
Tunahitaji sasa kuweka mwanga kwenye hili somo.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
In Isaiah 9:5 and 6.
Katika kitabu cha Isaya 9 Na sita, 5 na 6.
Tano na sita. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Every person always says Isaiah 9 and 6.
Kila mmoja hapa amezoea kusema ile Isaya 9:6.
But you need to put 5 in there.
Lakini zaidi ya hapo unahitaji kuwasha moto.
Because this is truly a battle.
Kwa sababu kweli kuna vita hapo.
Listen to what he said.
Sikiliza anachokisema.
For every battle of the warrior is with confused noise.
Anasema ya kwamba maana silaha zote za mtu mwenye silaha wakati wa mshindo na mavazi yaliyoviringishwa katika damu yatakuwa ya kuteketezwa.
Oh, whoa, whoa, you're ahead of me.
No, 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 no.
And garments rolled in blood.
Na, okay.
But this shall be with burning and fuel of fire.
Lakini katika hili itakuwa katika inayowaka katika moto.
Bwana asifiwe. Verse 6. He's clarifying what he said in 5.
Sasa hapo kwenye mstari wa 5 anafafanua kwenye ule wa 6.
For people who are battling in their mind with this confused noise.
Kwa sababu ya wale watu wanaopata vita kwenye akili zao kwa ajili ya hizi sauti zenye kuchanganya.
Anything outside of truth
Sasa kitu kingine chochote kinachotoka nje ya ukweli ni sauti za kuchanganya.
is confused noise. Hello?
Halo?
Hello? I said anything outside of truth is confused noise.
Halo? Nasema hivi, chochote kinachotoka nje ni sauti ambazo zinakuvuruga vuruga.
And he's going to clear it up.
Sasa na yeye katika hilo anakwenda kulitengeneza.
For unto us a child is born,
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume,
unto a son is given, and the government shall be upon his shoulder,
na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake,
and his name shall be called Wonderful Counselor,
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, naye ni Mfalme wa Amani.
the Mighty God, the Everlasting Father, and the Prince of Peace. Hello?
Halo.
This child that is born,
Sasa mtoto huyu ambaye amezaliwa,
this son that is given,
huyu mtoto ambaye tumepewa,
upon whom shoulder the government is going to rest.
ambaye juu ya mabega yake ufalme utakuwa.
Hello?
Halo.
His name is Wonderful Counselor,
Sasa jina lake ni Mshauri wa Ajabu, yeye ni Mungu mwenye nguvu, na yeye ni Baba wa milele.
the Mighty God, the Everlasting Father, and the Prince of Peace.
Na maongeo ya enzi yake.
Tell your neighbor, Jesus is all of this.
Sasa mwambie jirani yako, Yesu ndio yote haya.
That's what he's saying.
Ndicho anachosema hapa.
And of the increase of his government and peace there shall be no end.
Maongeo ya enzi yake ya amani hayatakuwa na mwisho kamwe.
Tell your neighbor, milele na milele.
Nimwambie jirani yako, milele na milele.
It's forever and ever.
Yaani itaendelea na kuendelea milele.
His kingdom is forever and ever.
Ufalme huu ni wa milele na milele.
Jesus shall sit upon the throne of David.
Yesu atakwenda kukalia katika kiti cha enzi cha Daudi.
It said upon the throne of David
Anasema katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake kuuthibitisha na kuutengeneza
and upon his kingdom to order it and to establish it with judgment and justice from henceforth forever and ever.
kwa hukumu na haki tangu sasa na milele na milele.
The zeal of the Lord will perform this.
Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo.
Ooh, somebody ought to shout hallelujah.
Yaani ulipaswa useme tu haleluya.
If you believe the word of God, somebody ought to shout hallelujah.
Yaani una kwenye neno la Mungu hapo ulipaswa ushangilie haleluya.
Amen.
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 Praise God.
Bwana asifiwe.
This is the light that lighteth up the world.
Sasa hii ndio nuru ambayo inamulika ulimwengu.
And when the light of truth, the light of the gospel shines in your heart,
Na hili ni huu mwanga wa neno wa ukweli unapowaka kwenye maisha yako, pale unapata ufunuo
you get the revelation of who Jesus really is.
kwamba Yesu hasa ni nani.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Well, I could go on and on, but I have a message I need to talk to the preachers.
Hakika ningeweza nikaendelea na kuendelea, lakini na ujumbe ningetaka niwazungumzie wahubiri.
I can make this cake with many candles.
Sasa hii ningeliweza likaja kwenye nani,
With many candles.
kwenye mishumaa mingi.
It will definitely take all of my time.
Ni kwamba tatizo litanichukulia muda wangu wote.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
But let me give you one more candle.
Basi ngoja niwaongezeeni mshumaa mwingine mmoja.
You want another candle?
Mnataka mshumaa mwingine tena?
I said, do you want another candle?
Nauliza, unataka mshumaa mwingine?
Do you love the Word of God?
Je, mnalipenda neno la Mungu?
Amen.
Now, some of you wonder why I'm taking this time.
Unajua kuna wengine mnashangaa kwa nini anachukua huu muda.
This whole conference has been up to now.
Sasa conference hii imekuwa hivi mpaka sasa hivi.
I could have taught and preached more than just now.
Ni kwamba ningeweza nikafundisha na kuhubiri hata zaidi ya leo.
But I preferred my brethren.
Lakini nikapendekeza, nikaona ni heri ndugu zangu.
You know why?
Unajua kwa nini?
Because they're very capable preachers.
Ni kwa sababu ni wahubiri wenye uwezo.
Amen.
Amen.
They have the revelation.
Wanaofunua, wanayo kweli na hakika
They have the truth. And truly, they are stewards of the mysteries of God.
hawa ni mawakili wa siri za Mungu.
Amen. I thank God for every one of them.
Amen. Na namshukuru Mungu kwa kila mmoja wao.
Every preacher here that's preaching truth,
Kila mhubiri ambaye amehubiri hii kweli huwa na waheshimuni.
I honor you. Every leader that's here today,
Na pia kila kiongozi aliyoko hapa leo na waheshimuni na wapendeni.
I honor you. I love you. I thank God for you.
Namshukuru Mungu kwa ajili yenu.
Every preacher's wife
Na kila mke wa mhubiri
who is holding up the hands of her husband,
ambao mnainua mikono mitakatifu ya waume zenu
giving him strength in his ministry,
na mkiwatia nguvu katika huduma zao
teaching the ladies in their churches,
na kuwafundisha kina mama kanisani mwenu
teaching their families how to live for God.
na kufundisha familia zao namna ya kumwisha Mungu.
These ladies are very important.
Kwa kweli hawa mama ni wa muhimu sana.
I don't know where I'd be without my wife.
Maana sijui ningekuwa wapi bila mke wangu.
I love my wife.
Mimi nampenda mke wangu.
Stand up, honey.
Simama na mke wangu huko kama umesha.
She's my honey.
Na yeye ni mpenzi wangu.
And I'm her teddy bear. She's my honey.
Yeye ni mpenzi wangu, asali yangu.
Uh-huh. Asali yangu.
Yeye ni asali yake, tamu yake.
Uh-huh. Uh-huh.
Amen.
And I'm her teddy bear. Bwana asifiwe. Turn around, Lord.
Baba, mama, zunguka watu wakuone huyo.
Don't sit down.
Subiri, subiri. Haraka ya nini?
Turn around. Goza.
Geuka, geuka.
Now,
Sasa
listen to me.
nisikilizeni.
All you doubters
Kwa wale wengine ambao ni wenye mashaka
that think it's impossible for two people to live together their whole life in marriage.
na kufikiri kwamba eti watu wawili wanaweza kuishi maisha yao yote ya ndoa miaka mingi hivi.
Amen.
Amen.
I was after her for 3 years.
Alikuwa anamfukuzia kwa miaka 3. Fukuzia hiyo.
Kabla nakamata.
Amefukuzia Bwana mpaka amemkamata.
Lakini bahati, bahati, kwa mimi.
But it was his lucky.
Uh-huh. Nilikamata.
I caught her.
Nilikamata huyo.
He caught her
Zamani.
long time ago.
1969.
1969 is when I caught her.
50 years ago.
Miaka 50 iliyopita alikuwa mke wake,
She became my wife. And I love her more today
na leo hii nampenda zaidi kuliko alivyompenda wakati ule.
than I did then. Hello?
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 Woo-hoo! Hello?
Hello? Jamani wangu hajafika.
Now, I want you to look at her.
Sasa nataka mumtazame.
Huh? Now you can figure how old she is.
Unaweza ukafikiria kwamba ana miaka mingapi?
Because she was 20 when we married.
Wakati ule wanaoana, huyu mama alikuwa ni miaka 20.
And we've been married 50 years.
Na tangu waoane wana miaka 50.
And she still looks like an msichana.
Na bado mke wangu mimi pia naonekana kama msichana.
Hello? I'm telling you, it pays to live for God.
Nakwambia kumwishia Mungu kuna faida.
It's a blessing to live for God.
Kumwishia Mungu ni baraka.
You young people, listen to me.
Na nyie vijana nisikilizeni.
Don't be quick to chase after anybody.
Msiwe na haraka ya kufukuzia mtu yoyote.
Tell me you where to find a good wife.
Sasa wewe kwambie namna ya kupata mke mzuri na kupata mume mzuri.
Find a good husband. Look around the altar
Sasa angalia madhabahuni na Kwenye kanisa la kweli, na uangalie anayelia ni nani, na uangalie muombaji yuko wapi,
in a church of truth. And see who's crying. See who's praying. See who's obedient to the word.
na uangalie ni yupi anayelitii neno.
That's the one you need to look at.
Huyo ndio unapaswa umuangalie.
Hello? Not these vijana, what, janja, janja.
Not these young people.
Uh-huh, they're all so clever to the negative.
Wajanja janja sana.
Uh-huh. They chase this girl, they chase that girl.
Anafukuzia msichana ni huyu, anafukuzia msichana yule pale.
Later, another girl, then another girl.
Yule pale.
And then, Bwana, don't even look at him.
No, no, no. Mtu wa aina hiyo wala usimtazame sura yake.
You young men that's looking for a wife,
Na ninyi vijana mnaotegemea kuoa kupata mke,
let the old man give you some good instruction.
hebu wapeni nafasi hao wazee, wawapeni maelekezo.
Don't go after these girls
Msiwafukuzia hawa wasichana
that's meeting boys after dark.
ambao huwa wanakutanaga na wavulana nyakati za usiku.
You don't think I see it? I've lived here more than 30 years.
Kwa hiyo mnadhani mnaambia mimi sioni, nimekaa hapa miaka 30.
And you drive down the road
Alafu wao wanaendesha gari barabarani,
and you see them long off.
alafu kwa mbali kule unaona ndio giza linaingia hivyo.
It's just getting dark. And they're going down the road together. Two young people.
Vijana wawili wanatembea barabarani wa jinsia mbili, hawajaoana bado, ni kwamba wao wanapenyeza penyeza,
They're not married. They're sneaking around. They're right there together holding hands, laughing and talking.
wanatembea pale wameshikana mkono, wanaongea na kuongea.
When they realize you're back there,
Sasa wakitambua wewe huko huku, ulishawahi kuona wanachofanya?
you ever watch what happens? Huh? The boy gets over on this side of the road, and the girl gets over there.
Kijana anaelekea upande huu wa barabara na msichana anaenda upande wa barabara,
Like they're not walking together. Like they're not walking together.
kama vile walikuwa watembei pamoja, kama kila mtu wetu wanafikiri wote ni wajinga.
Like everybody's stupid. You don't know what they're doing.
Wewe kwamba hujui anafanya nini.
Acha
Wacha hiyo, stop this.
Take your time. Take your time.
Chukua na muda,
Get a good young person.
pata kijana mzuri.
Sio mtu na cheza, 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 cheza.
It's not that just playing boys, playing girls. No.
Tell your neighbor, that's free.
Mwambie jirani yako bure hiyo. Hiyo bure hiyo.
We want our people to grow up with good morals.
Tunataka vijana wetu wakuwe na maadili mazuri.
Did you hear me?
Umenisikia?
We want our young people to grow up in integrity,
Tunataka vijana wetu wakuwe na uadilifu, mioyo yao safi, na wawe na roho njema.
with a clean heart and a right spirit.
Sawa?
You say, who's that old man telling us this?
Ndio unaweza kusema kwani huyo mzee ni nani anatueleza haya yote?
Because I've lived a long time.
Kwa sababu na mimi nimeishi miaka mingi, na nayajua watu wanayofanya.
And I know what people do. This is the way of the flesh.
Na hiyo ndio namna ya mwili ulivyo.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Look at all the support I have.
Hebu angalia watu walivyoniunga mkono hapa.
Ask your neighbor who's sitting down.
Hebu uliza jirani yako, na waliokani akina nani?
You believe it?
Support imepata.
This is not good teaching.
Fundisho kama hili si zuri.
Hello? Hello?
Halo?
This is what we need.
Sikiliza, hiki ndicho tunachokihitaji.
Do you realize I'm taking of my precious time?
Hivi unafahamu ya kwamba nachukua muda wangu ambao una thamani?
I'm only preaching or teaching in one service for the whole conference.
Yaani ni kwamba nahubiri au nafundisha ujumbe mmoja kwenye conference yote hii.
This is the first time in the history of Apostolic in East Africa I've done this.
Hii ni historia kwa mimi kufanya hivi katika Apostolic ya East Africa.
So give me a little time.
Yaani mnanipa muda kidogo.
So you young people, I'm taking precious time to help you
Alafu ninyi wa vijana, nachukua huu muda wangu wenye thamani kukusaidieni,
so you don't mess up your future.
ili kwamba msije mkaharibu maisha yenu ya baadaye.
We want you to be happy.
Na tunataka muwe na furaha.
We want your parents to be happy with you.
Tunataka pia wazazi wenu wakuwe na furaha na nyie. Halo.
You may be seated.
Amen. Unaweza ukaketi.
Now, that's good teaching.
Fundisho silikuwa zuri hilo?
That's good teaching.
Fundisho zuri hilo.
Because it's helping our young people to become good citizens of this wonderful country.
Kwa sababu inasaidia vijana wetu kuja kuwa raia wazuri wa hii nchi yetu.
Yeah. Turn around and tell your neighbor, this is our country.
Geuka mwambie jirani yako, hii ni nchi yetu. Geuka mwambie jirani yako, hii ni nchi yetu.
Ndio.
Ndio. Si nchi yetu hii.
You want it to be the best it can be.
Sasa tunataka iwe nchi bora zaidi kuliko unavyotaka iwe. Si ndio?
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
And you need to pray
Na unahitaji kuomba
that God will keep his hand upon this country,
Mungu aweke mkono wake juu ya hii nchi.
because he loves this country.
Maana Mungu anaipenda nchi hii.
And he loves the people of Tanzania.
Na kweli Mungu anawapenda sana watu wa Tanzania.
Even we have preachers here from Kenya. He loves Kenya.
Na pia tuna wahubiri ambao wametoka Kenya. Mungu anaipenda Kenya.
We have preachers here from Uganda.
Tuna wahubiri wametoka Uganda.
He loves Uganda.
Mungu anaipenda Uganda.
We have preachers here from Rwanda.
Tuna wahubiri wametoka Rwanda.
And he loves Rwanda.
Mungu anaipenda Rwanda.
We have preachers here from America.
Tuna wahubiri hapa wametoka Marekani.
And he loves the United States of America.
Na Mungu anaipenda Marekani.
Amen.
Amen.
Hello?
Halo.
We need to be thankful we have a God who cares about us.
Tunatakiwa tuonyeshe shukurani kwamba tuna Mungu anayetujali.
And the Bible says to pray
Na Biblia inasema kwamba tuombe, tuwaombee.
for those that are in leadership.
Tuwaombee wenye mamlaka au walio kwenye uongozi.
That covers a lot of ground.
Sasa hiyo inaenea maeneo mengi.
There are leaders here in this mission.
Hapa kuna viongozi kwenye misheni hii.
Pray for them.
Waombeeni.
They don't make mistakes. That they don't make a handamkosa.
Ili wasije wakafanya makosa.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Pray for them.
Muwaombee.
Amen.
Amen.
Where you live,
Wale
wherever you live, you pray for your area leaders.
popote pale mnapoishi, na pia waombeeni wale viongozi wa maeneo yenu, sio wale tu walio kwenye mission,
Not just in the mission, but also those that are in control in your area for the government.
bali pia na wale ambao wanatawala kwenye eneo lenu la kiserikali.
That's what the Bible says.
Ndivyo Biblia inavyosema.
Pray for those that are regional leaders.
Waombee wale viongozi wenu wa kimkoa.
Not just in the mission,
Sio kwamba mnaombea tu wa mission, bali mnawaombea na wale viongozi wenye serikali ya Tanzania.
but in the government of Tanzania. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Pray for your higher leaders,
Yaani muombee na ile kiongozi wenu wa juu kabisa, wale walioko kwenye mabunge yenu.
those that are in your parliament. Pray for your president, your vice president, your prime minister, all the leadership,
Muombeeni rais wenu na makamu wa rais na waziri mkuu wenu, yaani ule uongozi wote,
because all of them have a tough job.
kwa sababu wale wote kazi zao ni ngumu.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Being a leader is not easy.
Unajua kuwa kiongozi si rahisi.
And we need to pray.
Kwa hiyo tunahitaji kuomba.
Amen.
Amen.
I think before I go any further, we're going to lift our hands right now.
Nafikiri kabla sijaenda mbele zaidi, tungeinua mikono yetu sasa hivi.
We're going to pray for all of the leaders
Tutakwenda kuwaombea viongozi wote walioko mission na walioko katika nchi yote yetu.
in the mission, in all these countries. And we're going to pray for all the governmental leaders
Na tutakwenda kuombea viongozi wote wa kiserikali na nchi hii yote.
in all these countries, that God would bless them and use them.
Mungu awabariki na pia Mungu awatumie.
Let's stand on our feet and lift our hands right now.
Tusimame kwa miguu yetu sasa. Hebu tuinue mikono yetu kwa sasa na tuinue sauti zetu
Open up our voices and ask God to place his hand upon every one of them.
na tumuombe Mungu aweke mkono wake kwa kila mmoja wao.
Jesus, we're praying right now that you place your hand upon all these leaders.
Sasa tunaenda kuomba Yesu kwamba Mungu kaweke mikono yako juu ya viongozi hao wote,
Lead them and guide them and show everyone the proper way
walinde, waongoze na waonyeshe kila mmoja njia iliyo sahihi, ili kwamba waweze kuwa viongozi wazuri na wafanyike baraka kwa watu wao, na waelekeze kwenye njia sahihi,
so that they can be good leaders and be a blessing to their people. Show them the right way that this country can come up,
ili nchi hii iweze kuinuka na hizi nchi nyingine ziinuke, na ili misheni yetu iweze kuinuka, na makanisa yetu yaweze kuinuka, na vijana wetu waweze kuinuka, na watu wetu waweze kubarikiwa, na wahubiri wetu wabarikiwe,
that these other countries can Come up. That our mission can come up. That our churches can come up. That our young people can come up. That our people can be blessed. That our preachers can be blessed. That the highest leaders can be blessed.
na viongozi wa juu wabarikiwe.
Oh, we need your help, God.
E Mungu, tunahitaji msaada wako katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, we know that you're able to do all things.
Tunajua unaweza kufanya yote
And you do all things well.
na unafanya mambo yote sawa sawa,
We're asking by faith today
na tunaomba kwa imani leo,
because you're Almighty God
kwa sababu wewe ni Mungu mwenye enzi na unaweza kusikia maombi yetu na unaweza ukayajibu maombi yetu.
and you can hear our prayers and you can answer our prayers. Come down into this service today.
Naomba ushuke katika ibada hii leo na ukasikie kilio cha kila mmoja anayetoa sauti yake,
Hear the cries of every person in this place and meet our needs, oh God.
na ukutane na mahitaji yetu ya Bwana.
Oh,
Asante Bwana, kwa kuwa Mungu unaweza yote. Mungu, nyosha mkono, wabariki watu wako. Baba, mbariki rais wa nchi hii, bariki makamu wa rais.
oh, Jesus!
Mungu, mguse waziri mkuu, baraza la mawaziri na wabunge na viongozi wote. Mungu wa rehema, misheni yote Bwana ibarikiwe. Bariki wananchi wote wa Tanzania, bariki nchi zote Mungu ambazo mfalme umeziweka, maana ni makusudi na mapenzi.
Lord, go ahead and worship the Lord a minute.
Endelea kumwabudu Bwana, endelea kumwabudu Bwana, endelea kumwabudu Bwana kwa muda mchache, endelea kumwabudu Bwana kwa muda mchache.
Worship the Lord for a few minutes. Worship the Lord for a few minutes. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Come on.
Hebu endelea kupaza sauti, mwabudu Bwana, mwabudu Bwana, mwabudu Bwana, mwabudu Bwana, mwabudu Bwana, endelea kumwabudu Bwana.
Worship the Lord. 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 Oh, hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. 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 Worship Him.
Oh, endelea kumwabudu, endelea kumwabudu, hebu endelea kumwabudu, endelea kumwabudu katika roho, mwabudu katika kweli, mwabudu kwa sababu hapana mwingine.
Worship Him. Worship Him in spirit. Worship Him in truth. Worship Him, for there is none other. Worship Him. He's the one that can help us.
Mwabudu yeye, ndiye peke yake anaweza kutusaidia.
Worship Him.
Endelea kumwabudu yeye, yeye anastahili kuabudu, hakuna mwingine.
He is great, and He's greatly to be praised. There is none other. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu, asante Yesu, oh, asante Yesu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Haleluya, haleluya.
While you're standing,
Wakati bado umesimama,
let's go to the word of the Lord.
sasa twende kwenye neno la Bwana.
Amen.
Amen.
We want to go to Luke, the 5th chapter.
Tunataka kwenda kitabu cha Luka sura ile ya 5.
Luke, the 5th chapter.
Luka sura ya 5.
Are you tired?
Mmechoka?
Are you tired?
Mmechoka?
This is our last day.
Hii ndio siku yetu ya mwisho,
Let's enjoy it.
ni kufurahia.
Some came from a long, long way.
Bwana, kuna watu wametoka mbali mbali.
I don't want to get in a hurry.
Mimi sina haraka.
I know we have another preacher coming.
Nafahamu kwamba tuna mhubiri mwingine atakayekuja,
There's still time for him.
bado muda wake upo.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
We're reading from Luke, the 5th chapter.
Tunasoma kutoka kitabu cha Luka sura ya 5.
But I want to thank our special guests from the United States for coming.
Na ila ningependa kushukuru kwa wageni wote wa maalum kutoka Marekani kwa kuja kwao.
I love them very much, respect them.
Tunawapenda sana na waheshimu.
I've been to their churches.
Amekuwa kwenye makanisa yao, anajua wake zao.
I know their wives. Amen.
Amen.
Even Brother Dustin Kuhn,
Na hata huyu ndugu Dustin Kuhn,
even his wife got the Holy Ghost with me preaching.
mke wake alipokea Roho Mtakatifu wakati mzee anahubiri long time ago, long time.
Zamani, a long time ago. She was just a girl.
Alikuwa ni msichana tu.
Now she's a grown woman, married, and got 3 children.
Sasa ni binti ameshakuwa mkubwa, ameolewa, ni mama mwenye watoto watatu.
You say what you want.
Unaweza kusema unavyotaka, eh?
Eh? This is from some of the fruit on my branch.
Sasa hii ni sehemu ya matunda kwenye tawi lake. Sawa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
And I'm so happy for everybody that came from every Country,
Na nataka niseme nafurahi kwa kila mtu aliyekuja kutoka katika kila nchi, kila mkoa.
every region. And I'll tell you what else we need to say.
Nataka nikuambie kitu kingine ambacho ningetaka nikiseme.
Tell your neighbor, he's taking his time, it's okay.
Mwambie jirani yako anatumia muda wake, ni sawa.
We need to thank God for this good sound man who brought all this equipment.
Tunapenda kumshukuru Mungu kwa hawa wa mtu wa sauti ambaye ametuletea vifaa vyote, vyombo hivi.
He's doing a great job.
Bwana, unafanya kazi nzuri sana. Haleluya.
Yeah, let's give him a good hand clap.
Hebu tumpigie makofi ya shukrani, ya shukrani, ya shukrani. Kweli, safi sana.
Amen.
Amen.
You can hear everything so clear.
Unaona, unasikia kila kitu sawa sawa.
I like that.
Hiyo nimependa.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Luke the 5th chapter, verse 1.
Luka sura ya 5 mstari wa kwanza.
And it came to pass that as the people pressed upon him to hear the word of God,
Ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu,
he stood by the lake of Gennesaret
yeye akasimama kando ya ziwa la Genezareti.
and saw two ships standing by the lake,
Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa,
but the fishermen were gone out of them and were washing their nets.
lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao.
And he entered into one of the ships, which was Simon's,
Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni,
and prayed that he would thrust out a little from the land.
akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani.
And he sat down and taught the people out of the ship.
Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni.
Now when he had left speaking, he said unto Simon,
Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni,
Launch out into the deep and let down your nets for a draught.
tweka mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu mvue samaki.
And Simon answering said unto him,
Simoni akajibu akamwambia,
Master, we have toiled all the night and have taken nothing.
Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu,
Nevertheless, at thy word, I will let down the net.
lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
And when they had this done,
Basi walipofanya hivyo,
they enclosed a great multitude of fishes, and their net brake.
walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika.
And they beckoned unto their partners.
Wakawapungia mikono washirika wao.
Somebody say their partners.
Sema washirika wao.
They caught so many fish,
Yaani walipata samaki wengi,
they needed help from their partners.
wakawa sasa wanahitaji msaada kutoka kwa washirika wao.
Amen.
Amen.
Which were in the other ship,
Ambao walikuwa katika chombo cha pili,
that they should come and help them.
waje kuwasaidia.
And they came and filled both the ships so that they began to sink.
Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama.
And when Peter saw it,
Simoni Petro alipoona hayo,
he fell down at Jesus' knees, saying,
alianguka magotini pa Yesu akisema,
Depart from me, for I am a sinful man, O Lord.
ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana.
For he was astonished, and all that were with him at the draught of fishes which they had taken.
Maana alishikwa na ushangao yeye na wote waliokuwa pamoja naye kwa sababu ya wingi wa samaki waliowapata.
Tell your neighbor, listen close.
Sasa mwambie jirani yako, sikiliza kwa makini.
And so was also James and John,
Na kadhalika Yakobo na Yohana
the sons of Zebedee,
wana wa Zebedayo
which were partners with Simon.
waliokuwa washirika wa Simoni.
And Jesus said unto Simon,
Yesu akamwambia Simoni, usiogope,
Fear not, from henceforth thou shalt catch men.
tangu sasa utakuwa ukivua watu.
And when they had brought their ships to land,
Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao,
they forsook all and followed him.
wakaacha vyote wakamfuata.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Now, there are two places that I want to put emphasis on here.
Sasa kuna maeneo mawili ambapo ningetaka nitilie msisitizo hapa.
When Jesus told them to let down your nets again,
Wakati Yesu alipowaambia washushe nyavu zao tena, amen,
amen, and they caught so many.
na wakavua samaki wengi,
The Bible said they called unto their partners to help them.
Biblia inasema ya kwamba wakaita washirika wao waje wawasaidie, si ndio?
And Neil, somebody said their partners.
Sema washirika.
Yaani marafiki vile.
Then when you get over in verse 10,
Sasa alipofika ule mstari wa 10,
it tells us who Simon Peter's partners were.
anatueleza sasa hawa marafiki au mashirika wa Simoni ni akina nani.
They were from another family of fishermen.
Sasa walikuwa wametoka kwenye familia nyingine ya kivuvi.
Also, James and John, the sons of Zebedee,
Pia na Yohana na wana wale wa Zebedayo, Yakobo na Yohana wa Zebedayo,
which were partners with Simon Peter.
waliokuwa washirika wa Simoni Petro.
And that's what I want to talk to you for a little while about.
Ndilo ambalo ningetaka nizungumze na nyie kwa kitambo kifupi sasa.
Partners.
Washirika.
Partners.
Washirika.
Partners.
Washirika.
Amen.
Amen.
Some of you already know where I'm going.
Baadhi yenu mmeshaelewa anakoelekea.
Every time I send a newsletter back to the United States,
Wakati wote ninapokuwa natuma barua za taarifa kule Marekani, kila mmoja wote, miaka hii yote,
all of them, all these years, when I get down to the end,
ninapokuwa nimefika pale mwisho wa barua ile,
I remind them
huwa ninawakumbusha kwamba pamoja
that together we are making a difference.
tunaleta tofauti.
We are partners together.
Sisi ni washirika wa pamoja.
I said we are partners together.
Nasema sisi ni washirika wa pamoja.
We're partnering up.
Sasa tunashirikiana.
Amen.
Amen.
So we can catch more fish.
Ili kwamba tuweze kukamata samaki wengi.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
You may be seated.
Mnaweza mkaketi.
Tell your neighbor, we're partners in this together.
Mwambie jirani yako, sasa sisi ni washirika pamoja.
We are together.
Tuko pamoja, si ndio?
God never intended for his people to be divided.
Mungu hata wakati mmoja hajawahi kukusudia watu wake watengane.
I looked up that word partner.
Nikajaribu kuangalia neno hili mwenza au mshirika.
It has different definitions.
Sasa likawa na tafsiri tofauti tofauti.
It means someone's husband or wife.
Sasa maana mmoja anaanza kuja kati ya mume na mke, au
Or it means one of two or more people that work together
ni mmoja, ni watu kati ya mmoja na zaidi ya wawili ambao wanafanya kazi kwa pamoja
or do business together.
au wanafanya biashara pamoja.
One associated with another, especially in action.
Mmoja anajihusisha na mwingine hasa hasa katika matendo.
And right below it, it had partnership.
Sasa kwenye neno lingine, kwenye ushirika au wenza.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
It is an arrangement where parties known as partners.
Sasa ni makubaliano yanayofanyika kuanzisha ushirika.
It says they partner to increase the likelihood of each one achieving their mission.
Sasa na masema ya kwamba ni ule ushirika ambao unasaidia kila mmoja aweze kutekeleza jukumu lake.
Tell your neighbor, we're in this ship together.
Mwambie jirani yako, tuko kwenye meli hii pamoja,
We are partnered together.
tunashirikiana pamoja.
This definition says so that they can increase their reach.
Na hii tafasiri nasema ya kwamba waweze kuongezea ule utajiri wao,
Not just here in Majengo Moshi,
na wala lengo lake sio kwa ajili ya hapa Majengo Moshi,
but God intends this mission
lakini Mungu amekusudia misheni hii
to reach into every area of Kilimanjaro.
kwamba ifike kila eneo la Kilimanjaro.
It's the will of God that we reach into every region in this country.
Ni mapenzi ya Mungu kwamba tufikie kila mkoa wa nchi hii.
It's the will of God we reach into every country in East Africa
Haya ndio mapenzi ya Mungu kwamba tufikie katika kila nchi ya Afrika Mashariki
and bring them the revelation
na tuweze kuwapelekea ufunuo
of baptism in Jesus' name, receiving the gift of the Holy Ghost, repentance of their sin, knowing there's only one God to teach them to live a clean and a holy life.
wa ubatizo wa jina la Yesu na kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu na kutubu dhambi zao, na wajue ya kwamba kuna Mungu mmoja, na kuwafundisha kuishi maisha safi matakatifu.
We come together in conferences like this
Kwa hiyo tunakusanyika pamoja kwenye conference kama hii ili kwamba tuweze kupata nguvu tunayohitaji, kiasi kwamba tukiondoka tunaweza kurudi kule tulikotoka na Na tukawa Wakristo bora zaidi, tukaanza mahubiri bora, halo, tukawa familia bora zaidi, na tukawa washirika wazuri
to get the strength that we need together, that when we leave, we can go back to where we come from and be better Be better preachers. Hello? To be better families. To be better citizens than what we've ever been before.
kuliko ambavyo tumewahi kuwa mwanzo, kwamba tunayo jukumu
Because we've got a mission to accomplish in the name of our God.
kuweza kutekeleza kwa jina la Bwana Mungu wetu.
We are ambassadors for Christ.
Sasa sisi ni mabalozi wa Kristo na sisi ni wawakilishi wa mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, na tunampenda na kwa moyo wetu wote, wala kazi hii hatuifanyi tu
We are representatives of the King of Kings and the Lord of Lords. We love him with all of our heart. We're not doing this job for filthy lucre.
kwa ajili ya tamaa ya fedha, wala hatufanyi kwa pesa,
We're not doing it for money. We're not doing it for houses and lands.
wala tutafuti kwa ajili ya sifa na majumba.
We're doing what we're doing with our whole heart, with our whole spirit, with our whole soul, with our whole mind, with all of our strength, everything inside of us.
Tunafanya tunayofanya kwa mioyo yetu yote, kwa roho zetu zote, kwa nafsi zetu zote, kwa akili zetu zote, kwa nguvu zetu zote, kila kitu
The devil is a liar.
kilichowekwa shetani mwongo, na tutashinda, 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 tutashinda.
We're going to win. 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 This apostolic church shall be victorious.
Kanisa la Apostoli ni kanisa lenye ushindi.
God's going to give us many souls
Mungu atatupa roho nyingi,
in the nets that we let down.
na katika wale ambao tumeiweka,
And we're going to bring them into the ship.
na tutakwenda kuwarudisha kwenye chombo, na chombo kiko wapi?
What is the ship? The ship is the church.
Na chombo ni kanisa.
I said the ship is the church.
Nasema chombo ni kanisa.
My desire is to see everybody in Tanzania saved.
Hamu yangu ni kuona kila mtu anajaribu kupata kuokoka.
My desire is to see everybody in Kenya saved.
Hamu yangu ninataka kuona uzao wako unaokolewa.
My desire is to see everybody in East Africa saved.
Hamu yangu ni kuona kila aliyeko mahali hapa anaokolewa.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Oh yes.
We're partners together.
Tunashirikiana pamoja.
We're partners together.
Tunashirikiana pamoja.
Please be seated.
Tafadhali mkae.
My greatest desire
Hamu yangu kubwa
is to please my Savior.
ni kumpendeza Mwokozi wangu.
My greatest desire is to fulfill His purpose in my life.
Hamu yangu kubwa sana ni kutimiza lile kusudi lake kwenye maisha yangu.
My greatest desire is to fulfill the plan that God had for my life.
Hamu yangu kubwa ni kutimiza ule mpango alionao Mungu kwa maisha yangu.
Every person under the sound of my voice on this Sunday afternoon, there should be a great desire on the inside.
Kila mtu ambaye yuko chini ya sauti yangu hii anapaswa awe na hamu kubwa ndani ya moyo wake.